حسين للبقيع أتى يحييها،
حسين للبقيع أتى يحييها.
Sala na salamu ziwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi pamoja na ahli baiti zake. Kama kawaida ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam, wanafurahi kwa furaha ya Ahlul Bait alayhi salam, na vile vile kunapokuwa na huzuni wanahuzunika pamoja na Ahlul Bait alayhi salam. Tukio la leo linamhusu al-Imam Al-Hasan bin Ali Al-Askari. Leo tarehe 8 Rabiul Awwal, katika historia ndiyo aliaga dunia. Hii nuru na mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na ndiyo njia sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi alituachia pale aliposema kwamba hii njia pamoja na Qur'ani ni vitu viwili ambavyo havitotengana kamwe, kwamba inni tarikum fikum thaqalain, hakika mimi nawachieni vizito viwili, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu, ikiwa kwamba mtashikamana navyo hamtaweza mkapotea kamwe. Na vizito viwili ni maarufu kama ni Qur'an na Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwemo yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo katika silsila ile leo tuko katika dhikra na ukumbusho wa kumtaja mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi ambaye ni al-Imam Al-Hasan Al-Askari alayhi salam, ndiye aliweza kuaga dunia tarehe kama leo na vile vile mwezi kama huu, na tuangalia kwamba ni mazingira yapi aliyoishi Imam Al-Hasan Al-Askari na kitu gani ambacho tunajifunza kwake. Lakini kulingana na muda tutaangalia nukta mbili muhimu: ni namna mazingira yapi ambayo yalipelekea Imam Al-Hasan Al-Askari kuaga dunia, na nukta ya pili tutaangalia kwamba baada ya kuaga yeye dunia alikuwa na mtoto wake ambaye ni Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kwamba ni namna gani alipokea hii mansabu ya imama, mansabu ya khilafa, vipi alipokea kijiti na alikuwa katika mazingira gani, na ilikuwa vipi aliyekuwa kulikuwa na muraqaba, alikuwa anafuatiliwa, aliwezaje kuja kumsalia baba yake na kumzika kisha na kutoweka. Kwanza kabisa tutambue kwamba al-Imam al-Hasan al-Askari aliishi katika daula Bani Abbas. Daula na serikali ya Bani Abbas ni serikali ambayo ilikuwa bila shaka ilikuwa inasifika kwa unafiki, kwa sababu hawa Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni katika amami zao, ni katika ndugu zao. Ndio maana utakuta mara nyingi wanafanya khiana na wanafanya unafiki kwamba wako karibu na familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ili kukumba na kufunika wasije watu wakawafahamu ni akina nani Ahlul Bait alayhi salam, na wasije wakatambua ni daraja na mansabi zipi ambazo ziko kwa maimamu zetu alayhi salam. Wanaofia kwamba watu wakishatambua na ile haiba na ile elimu na ule uchamungu watu waliokuwa nao, watu wanaweza wakawaacha na kuwatawalisha na kuwafuata Ahlul Bait alayhi salam, kitu ambacho kwao kilikuwa ni hatari. Na ndio maana kwamba maimamu wetu ima wamefariki kwa kupewa sumu au kwa kupigwa upanga. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kila hila, na hususan kulingana na hadithi.
Za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Mtume alishasema katika uhai wake kwamba dini ya Mwenyezi Mungu itabakia kuwa na aziza, ni yenye nguvu, ni yenye sharafu, maadamu kuna makhalifa 12. Waliotangulia Bani Umayya waliwatanza nguvu Ahlul Bait alayhim wasalam, waliwaua, waliwapatia kwa upanga, waliwapatia sumu, lakini muda ukafika, inqaradat, na ikaisha ule utawala wa Bani Umayya, ukaja utawala Bani Abbas. Na utawala wa Bani Abbas daidanatuhum, na njia yao ilikuwa ni ile ile, kwamba ni namna gani kwamba watautumia hii mansab ambao walipokea, walichukua kutoka Bani Umayya, kwa sababu sasa hivi Bani Umayya hawana daula tena, daula na serikali imehamia kwa Bani Abbas. Kwa hiyo Mtume alipotangaza kwamba maimamu au dini itabakia kuwa ni yenye nguvu maadamu kuna maimamu 12, 12 khalifa au 12 amira. Na Banu Abbas walikuwa wanajua fika kwamba Imamu Hasan al-Askari ni imamu muftaradhu taa kama itakavyokuja kuona, na yeye ni imamu wa 11. Sasa imamu wa 12 ni lazima atatoka katika kizazi hiki, na huyu imamu tumesikia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye ambaye yamlau al-ardha qistan wa adlan kama mul'at dhulman wa jawra. Huyu imamu wa 12 ndiye ambaye atajaza ulimwengu usawa na uadilifu kama vile ulivyojazwa dhulma na ujeuri, dhulma na ufisadi. Sasa Banu Abbas kama alivyokuwa Banu Umayya wakaanza kurakibu, kuwafuatilia familia ya al-Imam al-Hasan al-Askari alayhi salam, ikiwemo kwamba Imam Hasan al-Askari kutweza nguvu, kufungwa jela pasina kosa lolote, na kisha wanafuatilia wake zake na Imam al-Hasan al-Askari ni nani ambaye ni mjamzito, waweze kurakibu, kufuatilia kwamba huyu imamu ambaye ni tishio kwetu, ambaye ni tishio kwa umma, na si tishio kwa umma tu, bali ni tishio kwa wale madhalimu, wale mabeberu, wale wenye kutweza nguvu, wale ambao wanadhulumu. Mpaka katika miujiza ya kuzaliwa Imamu al-Hasan, Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nadhani mazazi yake yatazungumzia siku ya kuzaliwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Katika miujiza kwamba historia inatuambia kwamba mama yake na Imamu al-Mahdi Narjis haikuweza kuonekana mimba yake, ujauzito wake kuweza kuonekana, na mfano wake ni kama mfano wa Nabiullahi Musa alayhi salam. Pale Firaun alayhi laana alikuwa anawafuatilizia wanawake ambao ni wajawazito, kwa sababu alikuwa anahofia kwamba atazaliwa kijana ambaye atakuja kuangusha utawala wake. Na ndio tukisoma Qur'ani na historia inatuambia kwamba alikuwa akizaliwa mtoto wa kiume anauawa, lakini mtoto wa kike anaachwa hali ya kuwa ni hai. Yote ni nini? Ni kwa sababu ya kuogopa kuanguka utawala wake, kuogopa kuanguka himaya yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoleta miujiza kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, ndivyo alivyoleta miujiza kwa imamu wetu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Imamu alizaliwa pasina maadui kujua na akaghibu ghaiba mbili. Ghaiba ya kwanza ambaye inaitwa ghaiba ndogo, ambaye aliishi na baba yake kwa muda wa miaka 5.
Na baada ya hapo ikaja ghaiba kubwa, ambayo ghaiba kubwa ilikuja baada ya balozi wake wanne, akamwambia kwamba sasa hivi hakuna tena balozi mwingine, maana balozi ni yule ambaye alikuwa anamletea habari za Imam Mahdi, kisha huyu balozi anawafikishia Mashia, anawafikishia wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam. Sasa alipofika safiri wa nne, balozi wa nne akamwambia kwamba sasa hivi hakuna tena balozi, na huu utakuwa ndiko kughibhu kuliko kukubwa, na yeyote ambaye atadai kwamba yeye ni balozi, yeye anajua habari za Imam al-Mahdi, basi tambueni kwamba huyo ni kadhabu, huyo ni mwongo, wala msimsikilize. Lakini hayo yanasema inshallah katika wilaya ya Imam Mahdi na kughibu ghaiba ya kwanza na ghaiba ya pili ambayo ni ghaiba kubwa. Leo tunazungumzia kwamba Imam al-Hasan al-Askari pamoja na kutoza nguvu kote kule, sasa tuangalie ni namna gani aliaga dunia. Dhahiri al-kalam, dhahiri ya maneno ya Bani Abbas, utawala wa Bani Abbas, utaona kwamba hawa watu walikuwa karibu mno na walikuwa wanawapenda sana Ahlul Bait alayhi salam, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa ni wenye kuwapenda Ahlul Bait, bali walikuwa wanatafuta njia ya kuwafunika watu wasijue na wasiwatambue hawa Ahlul Bait na thamani yao na elimu yao na uchamungu wao. Ndio maana walikuwa hawapatii fursa, na pindi wakipata na misukosuko na mitihani, wenyewe ndio wanakuwa ni wa kwanza kuwapatia pole, lakini ukweli sio, bali walikuwa ni wenye kufunika. Namna alivyofariki Imam Al-Hasan Al-Askari, dhakara al-Allamatu al-Majlisi rahimahullah fi Jala'i al-Uyun. Allama al-Majlis sahibu Bihar al-Anwar, mwenye kitabu Bihar al-Anwar, ametaja katika kitabu chake ambacho kinaitwa Jala'ul Uyun riwaya iliyopokelewa na Ibn Babawaihi rahimahullah, annahum rawahu an rajul min ahli Qum annahu qala, kwamba hawa wamepokea kutoka kwa mtu min ahli Qum, mtu ambaye alikuwa anatoka Qum, Qum ambaye iko Iran, annahu qala, kwamba huyu bwana amesema, wamepokea kwake amesema kwamba hadharna majlisa Ahmad bin Abdullah bin Khaqan, tulihudhuria majlisi ya Ahmad bin Ubaidullah bin Khaqan. Hawa ni katika viongozi na maumara wa Bani Abbas wakati ule. Wa huwa amilu sultani yawmaidhin ala al-Kharaj. Huyu Ahmad bin Ubaidullah al-Khaqan alikuwa ni amili, mfanyakazi aliyepewa kazi ya kukusanya kodi, aliyepewa kazi ya kukusanya mapato. Wapi? Huko Qum, kwa sababu serikali ilikuwa ni Iraqi. Huyu bwana alitumwa huko Qum Iran kwa ajili ya kukusanya mapato, kukusanya kodi. Lakini huyu bwana anasema kwamba wakana min ansab khalqi llahi wa ashadduhum adawa lahum, alikuwa ni adui na ni nasibu mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, na ni adui wao. Yani alikuwa ni mtu ambaye ni fedhuli, akiambiwa kata shingo anakata mara moja, fedhuli. Fajara dhikra au dhikru lmuqimina min ali Abi Talib min sirri man raa. Basi katika kikao kile kikapita mazungumzo kuhusiana na Ali Abi Talib, wapi? Sirru man raa, Iraqi, kwamba tuzungumzie vipi familia na ukoo wa Ali Abi Talib, sirru man raa, ambayo ni majina mawili ambayo yaliunganishwa, sasa inaitwa Samura. Kwamba hebu Hii familia ya Ali Abi Talib katika sirru man raa wa madhahibuhum wa salahuhum wa aqdarihim inda sultan, vipi madhhabi yao na maslahi yao mbele ya kiongozi wakoje? Faqala Ahmad bin Ubaidullah, huyu Ahmad bin Ubaidullah ambaye alikuwa ni nasibu mkubwa na ni adui mkubwa wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasemaje? Akasema pamoja na kuwa ni nasibu na ni adui mkubwa wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, akakiri kwa kusema kwamba ma raaitu wala ariftu bisirri man raa rajula min al-alawiyya mithlu al-Hasan bin Ali bin Muhammad ibn Ridha salawatullahi wasalamu alayhi ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyu bwana anasema sijaona wala sijajua katika sirru man raa, katika samura, mtu katika Alawiya ambaye anatoka na ukoo kizazi cha Imamu Ali alayhi salam, mithlu al-Hasan bin Ali bin Muhammad ar-Ridha, kuliko kama al-Hasan bin Ali bin Muhammad bin ar-Ridha alayhi salam. Sijawahi kuona katika nini, wala sami'tu bihi min fi hadihi wa sukunihi wa afafihi wa nablihi wa karamihi, na wala sijaona yeyote katika ule utulivu wake na uongofu wake na uzuri wake na elimu yake na ukarimu wake, sijaona mtu kama Al-Hasan bin Ali. Inda ahli baitihi, katika watu wa nyumbani kwake, wa sultani wa jamiu Bani Hashim, na hata katika wale viongozi na Bani Hashim wote sijaona mtu mwenye sharafu, mwenye elimu, mwenye ukarimu, mwenye utukufu kama Al-Hasan ibn Ali alayhi salam. Wa taqdimihim iyahu ala dhawi sinni minhum walhadar wa kadhalika alquwad wazuwar walkutab wa awamu nas, yani anamtanguliza kwa watu wote, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kufikia mansabu na daraja ya Al-Hasan ibn Ali alayhi salam katika nyanja zote, hata katika wale waandishi, hata katika wale wasomi, hakuna yeyote ambaye anaweza kumfikia al-Imam Al-Hasan. Anasema kwamba wa inni kuntu qa'iman dhata yawmin ala ra'si abi wa huwa yawm majlisihi idh dakhala alayhi hujabuhu faqalu lahu, anasema kwamba na mimi wakati nazungumza siku moja nilikuwa mbele ya baba yangu, kwa sababu baba yake Ahmad ni kiongozi kule, ndiye ambaye alimtuma kwenda Qum kukusanya kodi. Anasema siku moja nilikuwa katika kichwa cha baba yangu, idh dakhala alayhi hujabahu, pindi fujatan wakaingia wale walinzi wake na wakamwambia kwamba mlangoni yuko Ibnu Ridha, Ibnu Ridha ala albab, yani Imam Hasan al-Askari yuko mlangoni. Faqala bisautin ali, akasema kwa sauti ya juu, idhanu lahu. Fadakhala rajulun aswad a'yun, mwacheni, mpatieni ruhusa ingie. Akaingia kwamba ni mtu ambaye ana rangi maji ya kunde, husnul qama, yani umbo lake ni zuri, jamilul wajhi, mwenye uso mzuri, jayyidul badan, mwili wake mzuri, hadathu sinni, umri wake ni mdogo, lahu jalalatu wa haiba, ana utukufu na haiba. Falamma nadhara ilayhi abi aqama famasha ilayhi khutuwat, anasema baba yake alipomuona mtu mwenye sifa kama hizi akasimama akamsimamia, kisha akatembea hatua chache kumwendea Imamu al-Hasan al-Askari. Anasema kwamba wala a'lamuhu fi'lu hadha bi ahadin min Bani Hashim, na wala sijatambua sijajua kwamba kitendo hichi amekifanya kwa yeyote katika Bani Hashim, wala bilquwadi, wala katika wale majemedari viongozi, wala biauliyai ahadi, wala ambaye mawali wa ahadi, wala ambao wakiondoka kwamba anayefuata ndio atachukua uongozi, Ambaye amemfanyia heshima kama alivyomfanyia heshima al-Imamu al-Hasani al-Askari salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hasan ajala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akasema kwamba fataakhara Jaafar waqad arbadda wajhahu, Jaafar akarudi nyuma na akakunja uso wake, vipi imekuwaje? Fataqaddama as-sabiyu fasalla alayhi, huyo mtoto akatangulia akamswalia baba yake. Wadufina ila janibi qabri abihi alayhi salam, na akazikwa katika jirani na baba yake Imamu al-Hadi alayhi salam, ambaye katika sirru man raa. Sala ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya kuzikwa, bado hajaulizwa kwamba aliambiwa kwamba yule ambaye atakuuliza vitabu vyangu na rasaili zangu na zile barua zangu, basi huyo ndiyo kiongozi baada yangu. Baada ya kumzika karibu na baba yake katika Sirru Maraa, wale waliofika inshallah katika Sirru Maraa, kwamba makaburi yako yameambatana yeye na baba yake. Walipozika, thumma qala li, huyu Ahmad akasema kwamba huyu mtoto akaniambia, ya basariyun, ewe ambaye unatoka katika ardhi ya Basra, hati jawabaka alkutubi allati maaka, leta yale majibu ya vitabu vyako ambayo unayo wewe. Na yeye aliambiwa na Imamu kwamba yule ambaye atakuuliza kutokana na majawabu ya vitabu vyangu, basi huyo ndio kiongozi baada yangu. Leta hivyo vitabu, majawabu ya vitabu vyangu. Fadafa'tuha ilayhi, akasema nikavitoa nikampatia Imamu alayhi salam. Wa qultu fi nafsi, na nikasema katika nafsi yangu, hadhihi ithnatani, hivi ni vitu viwili, wa baqi alhaimani, na imebakia haimani. Haimani ni nini? Thumma kharajtu ila Jaafar wa huwa yasfiru faqala lahu hajiz alwasha liyuqima alayhi alhujja ya sayyidi man sabiyu faqala wallahi ma ra'aytuhu qattun wala a'rifuhu fanahnu julus idh qadima nafar min qum fasalu an al-Hasan bin Ali alayhi salam fa'arafu mawtihi faqalu faman fashara an-nasu ila Ja'far fasallamu alayhi wa azawhu wa anawhu wa qalu ma'ana kutubi wa mal faqul mimman kutub. Huyo alikuja akasema maneno kama haya. Walipoambia kwamba huyu kijana, huyu mtoto sisi hatumtambui wala hatujamuona kamwe, lakini hili jambo la uimamu ni la nani? Wakasema kwamba hili jambo ni la Jaafari. Wakasema naam, ni la Jaafar. Bas hati alkutub, basi leta vile vitabu ulivyokabidhiwa, leta vile vitabu ulivyokabidhiwa. Lakini atavitoa wapi? Anasema kwamba yuriduna minna an na'lama al-ghaiba, wanataka sisi tujue ni ghaibu, tujue ghaibu, kwamba vile ambavyo vimo katika kwamba amebeba nini, siwezi nikajua. Tabayana kwamba sio ambayo maksud. Faqala fakharaja al-khadim faqala ma'akum kutub fulani wa kutubu fulani, mnacho kitabu cha fulani na fulani. Wa haimani fihi 1000 dinar, na haimani alikuwa anakusudia kwamba amebeba 1000 dinari, asharatu minha matliyan. Fadafa'u al-kutuba wal mal wa qala alladhi wajjaha bika liajli dhalika huwa al-imam, yule ambaye amekuelekeza kwa ajili ya hilo kwamba umebeba kadha wa kadha, huyo ndiyo imamu. Wa hadha al-haiman huwa ma ashara ilayhi al-Imam al-Hasan al-Askari alayhi salam. Haiman ambaye ilikuwa ni mali na vile vitabu ndivyo ambaye alitoa ishara al-Imam al-Hasan al-Askari alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo tabayana kwamba kwa hii silsila alitumia al-Imam al-Hasan al-Askari na kumhifadhi mtoto wake al-Imam al-Mahdi ajala Allahu ta'ala farajahu sharif, alitumia hii mbinu Ya maswali ili kwamba yule ambaye atamswalia, huyo aliyemswalia sio Jaafar, bali aliyemswalia ni Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, na aliyauliza maswali kwamba ni kitu gani ambacho amebeba ni Imamu al-Hasan al-Askari, na ndiyo alitambua kwamba ni kitu gani ambacho amebeba, kwamba yule ambaye amekuelekeza na amekufafanulia kwamba amebeba moja moja mbili tatu, huyo ndiyo imamu. Kwa hiyo tabayana inda Shia, ikabainika kwa Mashia na kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam kwamba kiongozi sio Jaafar, japokuwa ndiyo ami yake, bali kiongozi ni ili yule kiongozi imamu wa 12 ambaye Imam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba lau lam yabqa min ad-dunya illa yawmun la tawwaltu dhalika al-yawm, ningerefusha ile siku mpaka aweze kutokeza na kudhihiri imamu wa 12 ambaye jina lake ni jina langu na kunia yake ni kunia yangu. Kwa hivi ndivyo ilivyotokea kwamba Imamu al-Hasan al-Askari alipofariki na kukabidhi uongozi kwa mtoto wake ambaye ni Imamu al-Hujja, imamu wa mwisho wa 12, na Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif aliishi katika ghaiba mbili, ghaiba ndogo na ghaiba kubwa, ambayo mpaka wakati huu tunavyoongea Imamu alayhi salam yuko katika ghaiba kubwa. Na kughibu ghaiba kubwa si ina maana kwamba imamu anaishi katika sayari nyingine, la hasha, bali kughibu kwa imamu alayhi salam ni ghaibatun shakhsiyya, yani ameghibu shakhsia ya mtu ya imamu, ndio hatuwezi tukamtambua kwamba huyu ndio imamu, lakini yuko baina yetu, yuko kati yetu sisi, anaangalia namna gani tunavyosiri, namna gani tunavyoamiliana, namna gani tunavyohifadhi dini. Anahuzunika na anafurahi pale tunapomfurahisha, na anahuzunika pale tunapomhuzunisha. Kwa hiyo Imamu alayhi salam si kana kwamba yuko katika sayari nyingine, la hasha, bali yuko katika mgongo ardhi, japo kwa sisi hatuwezi tukamtambua kwamba huyu ndio imamu. Kwa hiyo Imamu al-Hasan al-Askari alayhi salam alikuwa na maneno mazuri ya hikma. Mmoja katika maneno yake anasema kwamba arwa unasu man waqafa nafsahu inda shubha, yule mcha Mungu zaidi ni yule ambaye atasimama akasimamisha nafsi yake katika shubha. Shubha ni kile kitu ambacho unakiona kwamba sio sawasawa, ni halali au sio halali, ni dhuluma au sio dhuluma, uko katikati, basi anamwambia qifu inda shubha, usifanye hilo jambo. Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salam na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna lingine zaidi ni zaidi ya kuwapenda Ahlul Bait wa Mtume kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba, sema ewe Muhammad, siulizeni malipo yote isipokuwa kuwapenda watu wangu wa karibu. Na maadui siku zote wanasema wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vyovyote watakavyoweza, kama walivyokuwa Bani Umayya, kama walivyokuwa Bani Abbas, kama walivyo matawala ya sasa hivi ambao ni mabeberu wa dunia, wanaweza kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mahama watakavyoweza hawatoweza. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema kwamba yuriduna liyutfi'u nur Allah, wanataka kuizima ile nuru ya Mwenyezi Mungu biafwahihim, kwa vinywa vyao, wa ya'ba Allahu illa ayutimma nura, Mwenyezi Mungu anakataa isipokuwa atimize nuru yake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe katika hii njia iliyonyoka ya Ahlul Bait alayhi salam, na tusije tukaiwacha tukawa ni wenye kuwasaidia wale ambao wenye kutaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun waliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi wal afwa minkum.
حسين للبقيع أتى يحييها.